prophet and apostle in this country, Bishop J.B. Masinde, to the microphone to come and bless us. Karibu sana. We are so honored to receive you. Amen. Makofi tena zaidi. Let's celebrate God's servant. Asante.
Wow. Bwana asifiwe. Celebrate Bishop Mankura and his wife. So hiyo makofi ndio mnapigia Arsenali na Man U. Ndiposa wanashinda leo, wanashindwa kesho. Hebu pigia Yesu makofi ya maana. Hallelujah. Na tuombe. Baba, asante. Hawa ni watumishi wako, si watumishi wangu wala wa Peter Mankura, ni watumishi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunasema ni asante kukusanya watumishi wako. Baba, you don't gather your people for nothing. You don't gather your people because you are bored. When you gather your people, you have a purpose. You have a reason. We pray we shall not miss the reason and the purpose why you have gathered us. Baba, tumefungua mioyo yetu. Nena nasi, zungumza nasi na utusaidie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hallelujah. Kabla hujakaa, kama unapiga makofi, piga nisikie kama ni ya Yesu. Umasaini hoye. Umasaini, Bwana asifiwe. Semeni my life, my ministry, my church, my finances, my health will never, ever be the same again in Jesus' name. Amen. You believe it? Watu wawili watatu wapatie high five, tell them you are my witness. Na tukae tafadhali. See, I did not come with my wife, she's not here. Kimoja yaisha, lakini nilipogundua hii mkutano iko, nikaambia mchungaji sitakuja jana, nitakuja leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jana mnisamee, lakini si leo nimefika. Kwa hivyo sikuja na mama, lakini alisema ndo wasamilie. Unapokea salamu za Mama Joy. Na nimekuja na binti yangu, ndio dereva wangu leo. This is my youngest daughter. I've got 4 girls. Huyu ndio kabebi. Lakini wewe usimuite kabebi, mimi nimemuita. That's a mother of 4. Kwa hivyo usimuone hapo hivyo. Miaka imejificha kwa magoti. Bwana asifiwe sana. Unajua hata mimi yangu imesonga. Naambiaga watu niko 72 wanashtuka. You don't look 72. I am 72 this year. Mimi niliingia class 1 1959. Nilisoma. Mimi nilifanya mtihani wa form 4 1970. And this is when I did my O levels. 72 nikamaliza A levels. Nikaoa 1976. Next year I've been married for 50 years. Hapo unaniona. Mwaka ujao tutakuwa tumeishi na mke wangu miaka 50. Bwana asifiwe sana. Tuna watoto watano, huyu ni wa nne. Nyuma yake kuna kijana, alafu kuna wengine watatu wakubwa mbele yake. Mjukuu wangu wa kwanza na miaka 21. My oldest granddaughter yuko Strathmore. So, naona tumiaka tumesonga. Tumejificha tu hapa kwa magoti. Lakini tunajua Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Na waheshimu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Are you ready for some revelation? Huyu madada ndio yuko tayari. Naulize tena, are you ready for a walking revelation? Are you ready? Unajua You can come here na bado unataka ile, wewe ni mhubiri lakini unataka kuhubiriwa, wekelewe mikono uanguke. Si lazima mfike mahali umesema tumeanguka ya kuto, hatuanguki tena. Sasa sisi ndio tutaangusha. Kama kutaangukwa sio sisi. Sisi ndio wale tunaangushana. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Hallelujah. Are you ready? Which language should I use? Don't increase the volume. Don't increase my volume. Please, please, please. Rudisha chini. Rudisha chini. I've got an inbuilt PA system. Yes, ni wale tulizoea kuhubiri injili bila maspika. Nilianza kuhubiri nikiwa na miaka, mission yangu ya kwanza nilienda 1971 Uganda, Makerere. Kwa hiyo tulianza kuhubiri hiyo miaka. Wananiambia maneno ya Kiserian na Ongata Rongai. Naambia nikianza kuhubiri hapa, it was in 1977, 1978. Tukianzisha kanisa la Ongata Rongai pale Bishop Joga yuko. Sisi ndio tulianzisha na Kayo Crusade ya kwanza. Hata hapo nimefanya crusade, hapo polisi iko, nimefanya crusade sana hapo. Hapa Kiserian nimefanya crusade, Embulbul nimefanya crusade, Ngong nimefanya crusade. Kwa hivyo Masaini hata Namanga nimefanya crusade na Loitoktok. Masaini nimehubiri sana. Bwana asifiwe sana. Mzee wa huyu alikuwa rafiki yangu sana. Mzee Bishop Segel alikuwa rafiki, nimehubiri sana kwake kabla mzee hajapumzika. Aliposikia amepumzika nilienda kwa huyu mama tukalia sana. Na bado ni rafiki yangu. Watoto wanasoma. Nilisema lazima wasome. Hawatakosa kusoma. Bwana asifiwe sana. Mama aliniambia msichana anatakiwa kusoma, nikamwambia mweke shule. Sababu si aligraduate. Amejoin masters. Anamaliza. Basi. Hiyo tumesukumana na yeye mpaka amefika hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio kazi tunafanya. Mimi sina mtoto kwangu. Watoto wangu wote wameolewa na kuoa. Kwa hiyo sina mtoto, mimi nalea. Bwana asifiwe sana. Are you ready? Are you ready? Are you ready for something different? Something different. Are you ready? Bishop Mankura. Wacha wafanye consultation. Maliza, maliza baba. Are you okay? Enda pale ujibiwe, enda paka ujibiwe. Enda paka ujibiwe. Ukiona mtu anavaa usimkataze. Anaweza kuwa anaokoa maisha yako. Anakuambia kuna watu nimeona si wazuri. Bwana asifiwe sana. Niliambiwa juu ya Agwambo baba. Ukimpigia, akikupa namba ya simu ukimpigia ule mzee, yeye mwenyewe ndiye atachukua. Sio PA, sio bodyguard, ni yeye mwenyewe atachukua. Na ni policy yake. Tulipomuuliza ni kwa nini, akasema hiyo simu unachukua haujui kama ndio itaokoa maisha yako. Mtu amesikia watu wanakupangia njama. Kwa hivyo ukipatia mtu simu na unaona amekupigia, naona huyu ni Mama Shegel, usikatae kuchukua. Labda amekuwa mahali akasikia watu wanazungumza mambo ya na si vizuri, anaweza kuwa anakusaidia. Nilijifunza, that's how these politicians survive. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa mtu ana wacha amalize, anaweza kuwa anatusaidia. Kwa na Mankura anasimama anatuambia tokeni ile mlango. Amemaliza. Sasa wewe utakuja pande hii, wewe na mama naomba tu ili nisiwe nikigeuka geuka, na uje pande hii. Si tuombe, si tushangilie baba askofu akija pande hii. Nyinyi songeni mwisho, baba askofu na mama askofu akae hapo. Ili nisiwe nikigeuka geuka. Niko katika chuo cha Ufunuo sura ni ya kwanza. Mnaona maandiko hapa juu? Si inakuja hapa? Si mnajua kusoma? Haya, mtasoma. Asante. Haya. One of you can sit next to the wall. Kuna shida kukaa karibu na ukuta. Pana msukume askofu. Wacha njia hapo, mtu anataka kupita atapita. Kuja kufinya askofu namna gani? Kaini kando. Mkatika mudhuri yake. Mudhuri hapana kwa hatekuo. Karatigo. Mudhuri sio kwa hatekuo. Anakaa peke yake. Akisikia kusinzia hapana mno unamgonga. Looks like we shall have a good time. I said I'm in Revelation chapter 1.
Revelation chapter 1 verse 4. What is on this? Wewe vijana kujeni hapa. Wachana na ngoma wewe, hata wewe kuja. Chukua hii pulpit, leteni hapa chini. Mshikanie pulpit, msivunje pulpit. Mshikanie. Mteremshe pulpit. Revelation chapter 1 verse 4 imekuja. Tunasoma na inasemaje? John to the seven wachungaji. Si mlienda shule? Ya, tumia school fees. Okay? Inasemaje? John to the seven churches in Asia. Grace. Whoever is on the computer, who's on the computer? Uko nyuma. Can you give me New King James, eh? NKJV. I know you like KJV. Bishop Mankura loves KJV. Me, I want the new, because the King's English has changed. John, tusome sasa, John to the seven churches. So he's talking to the seven churches. These are churches of all generations, including our generation. Because that word churches, it represents individual churches. It represents seasons of churches. It represents seven dispensations of the church. So the word seven, it represents this. So we are in the seventh dispensation, the Laodicean dispensation. Hiyo ndio sasa majira tuko ndani, kama hukujua. Bwana asifiwe sana. So anazungumzia majira saba ya kanisa. Hallelujah. Alafu anasemaje? Grace to you and peace from, ukiona capital H, huyo ni Yesu. From him who is and was and who is to come. Unaona huyo ni Mungu ambaye is, then was, then is to come. Mungu akijiintroduce, he never says I was, then I am, then I will be. Anaanzaga I am, because God is always I am. He's never I was. He's never I will be. Mungu is always I am. Ndio unaona anaanza the one who is. Lakini mwanadamu akiandika anasema Jesus Christ the same yesterday. Huyo ni mwanadamu anaandika. Today and forever. Lakini Mungu akiandika anasema no, I am the one who is. Haanzi na jana. I'm talking to pastors here. I told you, are you ready for revelation? God does not introduce himself with a yesterday. Because he's always I am. I am. So he's the one who is, then was, then is to come. And from the seven spirits which are before his throne. Kuna roho saba mbele za Bwana. Huo ni somo la siku ingine. You have to invite me again. We work on the seven spirits of God. Bwana asifiwe sana. Ile sadaka ametoa haijafanya nifike huko. Acha nifundishe. I'm joking. It will take us a long time to work on that. But you must understand, Jesus is the only one who operated in the fullness of the Spirit. Me and you, we have received the Spirit, but in part. But Christ received the fullness of the Spirit. Bwana asifiwe sana. And the next verse, verse 5, verse 5. Remember, this is Jesus who's talking. And from Jesus Christ. Tena ameacha kusoma. Acheni kucheza shere. And from Jesus Christ, what is he? The faithful witness. What else is he? And what else is he? That's the one I'm looking for. He is the ruler over who? The kings of the earth. Now, hilo neno kings of the earth ukisoma mara nyingi watu wanafikiria Ruto, Trump, King Charles. Lakini nataka niwakosoe. The kings of the earth sio hao. Kings of the earth ni watu wengine kabisa na wako kwako kanisani. If you can catch that revelation, we can close this meeting, we go home. Kings of the earth hawako Buckingham Palace, hawako State House, uko nao kanisani. Maandiko yanatuambia he is the ruler over the kings of the earth. Ukisikia Yesu anaitwa the King of Kings, wacha kuangalia Ruto na Samia na Museveni. Those are earthly rulers. Ni watu wengine kabisa na wako unao kanisani.
Jina la Bwana lisifiwe. Are you ready for this kind of revelation? Ama niwahubirie ujumbe, niwekelee mikono mwanguke niende?